Na Faisal Mtoto ni mchezaji wa Yanga. Bakar Mwamnyeto ni mchezaji wa Yanga. Nchimbi mchezaji wa Yanga. Metacha Mnata mchezaji wa Yanga. Je, nikae nyumbani basi na wao ni wasuse? Laiti kama wao wangesusa kucheza na mimi basi ningepata nguvu ya kukaa nyumbani. So kwa kuwa wanacheza, nimekuja kuwasupport wachezaji wangu. Ninaomba, matokeo sijapokea vizuri, roho inauma kwa sababu ni nchi yangu, mimi ni Mtanzania na kila siku mimi nasema jambo moja, TFF mimi ninawaomba, ninaliomba, ninaomba, sio kwamba nakosea. Mimi na imani kama nakosea kila mmoja ataona. Mimi nachoomba, tunapoelekea kwenye mechi ya timu ya taifa, ninaomba wakusanywe wasemaji wa vilabu vyote, wahamasishaji wa vilabu vyote, wa Yanga, wa Simbirisi huko wa Simbao, sijui Namungo, sijui Ruvu Shooting, kina Tobias Kifaru, kina Lugazi, kina yule nani yule, kina Bumbuli, wakusanywe pamoja, iitwe conference ya pamoja, wazungumze lugha yao iwe ni moja kwa ajili ya timu ya taifa. Hii itasaidia kuepusha masuala ya makundi makundi, matabaka tabaka. Timu ya taifa inacheza, anacheza labda mchezaji wa Yanga kafanya vizuri, wote Yanga hiyo, sijui timu ya Simba kafanya vizuri, Simba hiyo, hapana. Naomba tunapoelekea kwenye timu ya taifa, tunapoelekea kwenye mchezo wa timu ya taifa, wakusanywe wasemaji wa vilabu wote wazungumze lugha moja kwa ajili ya klabu ya taifa, kwa ajili ya timu ya taifa. Hii itachangia kuepusha hii mitabaka tabaka, hii miemko miemko.
Na kushinda, lakini leo sisi tumefungwa. Ni moja ya mchezo, lakini naondoka kwa majonzi kutokana na sababu za makosa zilizotufanya sisi tukose ushindi siku ya leo.
Mashabiki wengi walikuwa wanalalamika pengine kikosi namna ambavyo kimepangwa labda kimepelekea matokeo kwa hivi. Kwa upande wako nafikiri ni sababu gani ambayo imefanya sasa matokeo tumeyapata ambayo yamepatikana?
Kila shabiki ana mtazamo wake katika michezo na kila mwanamichezo ana mtazamo wake. Kikosi kwa ukweli kilikuwa kipindi cha kwanza sio kibaya sana, isipokuwa mimi kama mimi niliokaa nje nasemea nafsi yangu, simsemei mtu. Sabu zilizofanywa kidogo zilikuwa zina utata, ni tofauti kidogo tu, sabu zilizofanywa zimetugharimu na ndio maana tumefanya makosa na tumefungwa. Lakini kikosi kilichoanza kilikuwa kizuri, kilikuwa kinahitaji tu uboreshaji wa sabu, benchi la ufundi wangeona vipi wafanye na tupate ushindi, lakini ndio hivyo, mistake zinatokea na wao wamezitumia. Basi tuombe Mungu kwamba leo tukapata next game nyingine yoyote tukafanya vizuri inshallah.
Mwisho wa siku tunaondoka hapo tunaelekea kwenye mchezo dhidi ya Tunisia, timu ambayo imetuzidi sana katika viwango vya soka. Pengine ni kipi ambacho nashauri uongozi wa TFF au kocha ili kupata matokeo ambayo ni mazuri?
Mara nyingi sana kocha huwa anajifunza kutokana na mchezo. Mchezo uwapa uliokuwepo ndio atakuwa yeye ni fundisho kwake. Nini amefanya na nini amekosea ili arekebishe kwa mchezo unaokuja, kwa sababu mchezo unaokuja ni mkubwa zaidi kuliko mchezo wa leo. Naamini kwamba kwa mchezo wa leo jinsi ulivyoonekana na jinsi walivyoutizama benchi zima la ufundi, nafikiri watajirekebisha mchezo ujao, kwa sababu ni mchezo mkubwa sana unaofuata. Watajirekebisha kutokana na makosa ya leo. Mimi nawaombea uzima benchi la ufundi na namwombea kila laheri kocha ajitahidi kuangalia clip ambazo zipo tulizocheza mchezo wa leo na mistake gani amefanya, arekebishe timu yetu, kwa sababu next game ni game moja nzito sana na wenzetu wametuzidi kila kitu, lakini tutajitahidi inshallah. Yeye tunamwombea uzima arekebishe kikosi ili tupate ushindi katika mchezo unaokuja. Ni hilo tu.